Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Love Bite ameamua kuvujisha siri mbalimbali ambazo zinatoka kwenye lebo ya Wasafi. Love Bite anasema kwamba na yeye ana mpango wa kuondoka kwenye lebo ya Wasafi kwa sababu Rayvanny Vanny Boy Chui aliondoka mikononi mwa Diamond Platnumz siku chache ambazo zimepita, na inasemekana kwamba Rayvanny Vanny Boy amelipa shilingi bilioni 1 ya kuondoka pale Wasafi. Rayvanny mwaka jana alizindua lebo ya Next Level Music, lebo ambayo ilizua gumzo kweli kweli, na wengine wakasema kwamba lebo ya Rayvanny ni lebo ambayo sio ya kwake. Wengine walisema kwamba lebo ya Rayvanny ni lebo ya Wazimbabwe. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana baada ya mwanamuziki Rayvanny kuweza kufungua lebo yake ya Next Level, na baada tu ya Rayvanny Vanny Boy kufungua lebo yake, Rayvanny aliamua kumweka kijana pale ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava ambaye anaitwa Mac Voice. Na tunaona kabisa mafanikio ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy yanaonekana baada ya kutoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana kwamba kwa nini wanamuziki ama wasanii ambao wakiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz wamekuwa hawadumu kwenye lebo ya Wasafi. Harmonize hakudumu mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini pia Rayvanny Vanny Boy hakufanikiwa kudumu pale kwa Diamond Platnumz. Sasa Love Bite ambaye ni Lava Lava anasema kwamba na yeye lazima aondoke mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu unapokuwa chini ya mtu kuna vitu ambavyo unakuwa kama unapunjwa. Na wengine wanasema kwamba Love Bite ambaye ni Lava Lava asifate mkumbo. Rayvanny ameondoka pale Wasafi amejipanga, Harmonize aliondoka pale Wasafi alijipanga. Sasa kazi ipo kwa huyu ambaye ni Love Bite Lava Lava huyu. Sasa Lava Lava, kuna watu wanasema kwamba Lava Lava hajajipanga. Sasa baada tu ya Love Bite ama Lava Lava kuweka wazi kwamba na yeye anafata nyayo za wale wasanii wenzake ambao waliondoka pale Wasafi, kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Love Bite ama Lava Lava unafanya makosa makubwa sana kuwafata wenzako ambao waliondoka pale Wasafi. Kuna comment hapa ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize anasema kwamba Love Bite, tafadhali ungeendelea kudumu ama kukaa pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu Lava Lava anaonekana ni msanii ambaye bado hajajipanga, kama anataka kukurupuka. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba Lava Lava angeendelea kubaki pale Wasafi. Lakini pia naona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma yuko Mwanza, anasema kwamba Love Bite amefanya jambo jema sana kuweza kumpa siri zote Rayvanny kwamba na yeye ana mpango wa kuondoka pale Wasafi kwa sababu Rayvanny ameondoka na Harmonize aliondoka, Rich Mavoko aliondoka. Kwa hiyo Love Bite basi na yeye kama amejipanga ni jambo jema sana kuweza kuondoka. Na comment ya Benipo, mwanamuziki Benipo anasema kwamba unapokuwa huko chini ya mtu kuna vitu ambavyo unakuwa unapunjwa. Kwa hiyo uamuzi wa mwanamuziki Love Bite Lava Lava kuondoka Wasafi kufata nyayo za wasanii wenzake basi ni uamuzi ambao unaweza ukamsaidia huko mbeleni, kwa sababu huwezi kuondoka mikononi mwa mtu kama hujajipanga. Kwa hiyo Love Bite bila shaka amejipanga, anakwenda kupambana kwenye mziki kama wasanii wenzake ambao waliondoka pale Wasafi. Na kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Elizabeth Michael Lulu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Love Bite amelifanya kuweza kunyanyua miguu ama kufanya mpango wa kuondoka pale Wasafi kama wasanii wenzake walivyoondoka. Kwa hiyo anamtakia kila laheri kwa aendako Love Bite, basi itakuwa ni jambo jema sana na Mungu ataweza kumsaidia huko anakoenda, lakini kama hajajipanga inabidi akubali kukaa pale kwa Diamond Platnumz. Na wengine wanasema kwamba labda Lava Lava ameona napunjwa, labda Lava Lava ameona na nyanyaswa pale labda Wasafi, ndio maana ameamua kufuata nyayo za wasanii wenzake ambao wameamua kuondoka pale Wasafi. Love Bite kama mnavyomuona hapo akiwa anamuonesha message Rayvanny Kwamba angalia message hizi ambazo nazipata kwa watu, lakini pia message ambazo Love Bite amekuwa akizipata kwa Diamond Platnumz ama na watu wengine. Kwa hiyo Love Bite ameamua kumpa siri zote Rayvanny kwamba bwana, na mimi nimeamua kuondoka hapa Wasafi kwa sababu ya 1 2 3, kwa sababu wasanii ambao wamebaki pale Wasafi ni Mbosso, Zuchu na Love Bite. Yani wapo kama watatu tu ndio wako pale Wasafi. Sasa akiondoka Love Bite ambaye ni Lava Lava, wasanii ambao watabaki mikononi mwa Diamond Platnumz watakuwa wawili tu, Mbosso na Zuchu. Mbosso na Zuchu ndio wasanii ambao wataendelea kubaki pale mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao. Na kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winnie yuko Mwanza, anasema kwamba ni jambo jema sana wasanii kuweza kuondoka mikononi mwa watu ambao wanawasimamia, kwa sababu huwezi kukaa mikononi mwa mtu miaka yote, utadumaa. Kwa hiyo Love Bite ama Lava Lava anapokuwa anaondoka, basi ni jambo jema sana na yeye kwenda kujipambania mziki wake. Naona pia kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Wolper kutoka Bongo Movie, anasema kwamba Lava Lava, tafadhali kama hujajipanga basi unaweza ukaendelea kukaa hapo hapo kwenye lebo ya Wasafi, inaweza ikapendeza zaidi, kwa sababu Harmonize alijipanga, Rayvanny alijipanga, aliamua kufungua lebo kwanza na ndo baadaye akaondoka. Lakini Love Bite ambaye ni Lava Lava hajaweka wazi kwamba kuna lebo amefungua, wala hajaweka wazi na miliki nini na mafanikio gani. Lava Lava bado hajaweka wazi, lakini anasema kwamba yeye anaondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kama hajajipanga, kitakachojulikana mbeleni itajulikana mbele kwa mbele. Kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Aisha, yuko Mwanza Nyegezi, anasema ni jambo jema sana ambalo wasanii wanaamua kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz na wao kwenda kujitegemea, japo kuna vijana wengi wanaogopa kujitegemea. Vijana wengi wanataka tu kukaa mikononi mwa watu, mwishowe baadaye wanaambulia lawama nyingi na mambo mengine kweli kweli. Mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza kuhusu hatua ama njia ambazo ameamua kuzichukua Lava Lava kuweza kuvujisha siri za Wasafi, kumuonyesha Rayvanny kama unavyomuona hapo kwamba na yeye Love Bite anaamua kuondoka. Kwa hiyo mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya kumuona Love Bite na yeye ameamua kuchukua hatua ama njia hizi za kuweza kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz? Je, kwa mtazamo wako mtazamaji, unaona kabisa Lava Lava amejipanga ama hajajipanga? Comment yako, maoni yako ni muhimu sana. Unaweza kuandika chochote hapo chini kuhusu hatua ya Love Bite ama Lava Lava kuamua kuondoka mikononi mwa Wasafi, mikononi mwa Diamond Platnumz, mzee wa baba lao. Kuna jamaa anasema kwamba Lava Lava hajawahi kupata show hata moja tangia aende pale Wasafi. Lava Lava hajawahi kupata show hata moja tangia aende pale Wasafi. Kwa hiyo muda mwingi sana Love Bite amekuwa akifanya show tu za kawaida, zile za kuitwa kwamba bwana leo utapanda jukwani, utapanda jukwani. Kwa hiyo basi anyway, tuachie tu, tuishie hapo. Vijana kama hivyo wanaamua kuondoka kwenda kuanza maisha mapya, basi ni jambo jema sana, kwa sababu huwezi kukaa mikononi mwa mtu miaka yote. Kuna muda lazima ujitegemee, kuna muda lazima utengeneze familia yako, kuna muda lazima utengeneze marafiki wapya. Kwa hiyo Love Bite anasepa mikononi mwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ndo yalivyo, na hii ni PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.